Miongoni mwa kazi pia ambazo amezifanya na zimemaliza mwaka vizuri sana ni pamoja na kazi ya Mimi Mars ambayo ulishiriki kuandika, eh?
Nilishiriki kuandika ya
Lakini pia kazi ya Rapture nayo pia.
40 Missed Calls.
Yes.
Yeah.
Nataka tuanzie kwenye upande wa kuandika kwenye kazi ya Mimi Mars. Mimi najua ni mwandishi mmoja mkali sana, nzuri sana.
Yeah, sure. Yeah.
How was it like?
Kwenye kuandika kazi ya Mimi Mars nafikiri ilikuwa ni pressure mimi kukutana na Mimi Mars, lakini ilikuwa sio kitu kipya sana au kitu ambacho kimenipa pressure kusema kwamba itakuwaje, sababu nimeshaandika kazi nyingi na nimekuwa na experience ya kuandika kwenye ngoma ambazo pengine hazijatoka au zingine ambazo zimetoka, ngoma za kina Nito, kina Jesse, ngoma nyingi ambazo nimekuwa nimeshiriki kuandika au nimeziandika kwa ujumla.
Yeah.
Ile ilikuwa ni tuseme ni ngoma yangu ya kwanza kuonekana ambayo nimefanya na msanii ambaye yuko tuseme mainstream au kumwandikia. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri, tulifanyia Dar kwenye studio za Hello Name. Tulikuwa na wakati mzuri. Unajua ni bahati nzuri nilifika pale, Mimi Mars naye alikuwa tayari ni mtu ambaye kashaelezewa kuhusu mimi, kwa alikuwa ana imani, alikuwa ananitreat kama mtu ambaye ananikubali, yani anajua kabisa kwamba huyu tutafanya kitu kizuri na nini, kwa ilikuwa ni wakati mzuri sana.
Ah, yeah.
Yeah.
Yeah, unajua kwa maproducer wengi ambao hapa town ambao labda walikukuta tuseme kwenye wamekuta hapa Dodoma ambao wakaonekana pia wanafanya vizuri ni wengi sana, wengi wao wamekuwa wakitoka Dodoma wanahamia town.
Yeah.
Ila imekuwa tofauti kwako, ni kwamba wewe umekuwa tu yani uko hapa town hapa mchongo wako unapigia hapa hapa lakini inaenda. Kwa nini wewe hujaona kwamba kuna umuhimu wa kwenda kule Dar? Kwa sababu ukiangalia wengi wakina V sijui kuna wakina Elmeka walikujaga wengi wengi walikuja ambao tunasema kwamba at least tuna producer wengi Dodoma, lakini unakuta mmoja mmoja anaondoka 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 anaondoka. Kwa kweli imekuwa tofauti. Kwa nini unaona?
Kwanza kabisa ukizungumzia katika engo hiyo, asilimia kubwa ya maproducer ambao washai kuondoka Dodoma kwenda Dar ni maproducer ambao walikuwa wakiwa Dodoma wanafanya mziki ambao una wigo mfupi kidogo, ambao unaishia tu kwenye mipaka ya Dodoma.
Yeah.
Kwa sometimes labda walikuwa wanahitaji kwenda kutafuta challenge mpya Dar es Salaam na nini kwa ukubwa zaidi. Lakini sisemi kama sihitaji kwenda Dar au sitoenda, nafikiri ni kila kitu Mungu ndo anajua na ni mipango tu. Inawezekana mipango ikikaa vizuri au mimi nikiona kuna fursa ambayo mimi naihitaji nikaona ni sahihi kuhamia kule, lakini namshukuru Mungu mimi ni miongoni mwa producers wachache sana ambao wamefanikiwa kufanya vitu vyao hapa Dodoma na kufika kwenye mileage hiyo ambayo kama pengine hata hao walioenda Dar
Yeah.
For sure.
wanafanya kama ambavyo mimi niko huku, au inawezekana isifike pia.
Na umewazidi yani.
Yeah, kwa nafikiri sikuwa na uharaka wa kukurupukia kwenda Dar kwa sababu nilifanikiwa kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawa vina compete na watu ambao wako Dar. Yeah.